Taasisi na mashirika ya umma yamepoteza ardhi nyingi kwa sababu hayakuwa yamepimwa, hayakuwa yamewekewa alama ambazo zinaonyesha hapa ndio eneo la shule au eneo la hospitali au eneo la zahanati, na matokeo yake watu wameingia na watu wana hadithi nyingi sana. Atakwambia babu yake sijui wangapi ambaye hata hamjui kwamba ndio alikuwa eneo letu hili. Tulipata shida pale Mazinyungu. Mtu aliingia katikati ya shule anasema hii ilikuwa shamba la babu yake. Sasa babu yako alilimaje katikati ya shule? Na anataka kuuza. Kwa hiyo ina maana uwauzie watu ili waende kwenye mashamba yao au makazi yao wapite shuleni. Kwa hiyo nalo nalisema kwa dhati kabisa, maeneo haya tunaona leo ni makubwa. Ndani ya miaka 10 20 ni madogo. Ilipojengwa shule ya msingi Tame hii, mlijua kabisa hii shule imetosha. Leo mmefanya juhudi na juhudi yenu watoto wameongezeka, lazima wasome. Kwa hiyo hapa ili eneo lazima kabisa lipimwe. Tumefanya kazi nzuri ya kujenga, lakini tufanye kazi ya kuhifadhi hili eneo. Ndani ya miaka 10 ijayo mtataka sana shule nyingine. Na sioni dalili ya nyinyi kupunguza kuzaa. Kwa nini msiniulize? Lakini sioni dalili.
Na sana kuongeza juhudi.
Kwa watoto wataongezeka. Sasa tusipambane kupunguza uzazi tu. Kweli tuzae kwa mpango, tuzae kwa spacing ikiwezekana, lakini pia tuweke akiba ya ardhi. Mimi niwapongeze na wewe kwa kulitazama kwa leo ni kubwa, lakini kama mnaweza kuongeza ongezeni. Hakuna ziada mbovu, lakini kwa hali ilivyo ni eneo kubwa kwa kuanzia. Lakini kama kuna maeneo ambayo bado yanaweza kijiji kikaongeza akiba ya shule yaongezwe. Lakini kwa hali ilivyo sasa mimi nashukuru ni eneo kubwa. Ndio maana nilitaka nilione eneo lote. Lakini kwa sababu tayari watu wengine wako kabisa karibu na shule, ni vizuri kabisa kuainisha. Huyo kesho atakuja atamkaribisha mwingine, mwingine atamkaribisha mwingine. Baada hapo hamjui nani alimuuzia nani. Lakini mimi niwapongezeni kwa kutenga eneo hili kubwa.
Jambo la kusisitiza kwenye ujenzi ama usimamizi wa miradi hii, cha kwanza kuhakikisha hawa vibarua wote waliopata kazi hapa wanalipwa stahiki zao sawasawa na makubaliano. Asitokee kibarua hapa mradi huu ambao mheshimiwa mbunge ameleta na rais ametoa fedha ukawa tena sumu kwa kibarua kuanza kukosa fedha yake na kuanza kulalamika kwa barabarani. Serikali ya Rais Samia, fedha za mheshimiwa mbunge hazitaki kubeba laana namna hiyo.
Idara ya ardhi iwe inafika haraka mapema kufika kwenye maeneo husika ya umma, kuweka mipaka ili kuepusha wavamizi, maana si kila jirani anayepakana na jengo la taasisi au maeneo ya utawala kwamba ni mwema. Wapo sio waadilifu, wanaweza kutekeleza vitendo. Mimi niombe tu taasisi za kiserikali kupitia kitengo cha ardhi waweze kubainisha maeneo ya serikali mapema, wayapatie hati ili yasiweze kuvamiwa kirahisi na watu wengine.
Kuiomba serikali sasa wenzetu idara ya ardhi waje kutupimia maeneo ya taasisi kwa ajili ya usalama. Tunavamiwa na watu wengi katika maeneo ya sekta hizi. Sasa endapo maeneo yatapimwa na kupata hati zetu, basi tutakuwa salama zaidi kulikoni kwa hali hii. Hilo ndio ombi langu. Lakini yote kwa yote, nishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia maendeleo mengi